Hivi mnafikiri kwa nini Mungu alimtaka Isaka?
Do you think why God wanted Isaac?
Unafikiri ni kwa sababu alitaka kuujaribu moyo wa Ibrahimu? Si kwa sababu ya kuujaribu moyo wa Ibrahimu.
It's not
Kwa sababu tangu mwanzo anapomuita Ibrahimu alishajua huu moyo unanifaa.
Because ever since beginning when he called Abraham, he know the heart it's.
Nikupe siri itakusaidia.
I'll share secret is going to help you.
Vitu vingi unavyovisubiri kwa hamu sana, unapovipata, sehemu pekee inayoenda kukimbilia uwe inakimbilia kwenye ile nafasi ya Mungu, vinakaa kwenye moyo wako.
Many things that you're waiting in desire, once you get it, The first area that is running is a position of God. So ego.
Cheo ulichokisubiri kwa hamu, mtoto uliyemsubiri kwa hamu, biashara uliyoisubiri kwa hamu, Mungu anapojibu, kama hautakuwa makini, kile kitu kinaingia kinaenda kuijaza ile nafasi ya Mungu.
The title waiting so ego. A children waiting so eager. A business waiting so eager. God is answer you. If you're not careful, that can come and take over the God position.
Sasa Mungu anakuwa na hasira kwa habari hiyo.
So God felt anger.
Kilichotokea kwa mzee Ibrahimu ni nini?
What happened to Abraham is this.
Baada ya kumpata Isaka, Mungu akauangalia moyo wake akasema, huyu jamaa mbona namuona
After receiving Isaac, and God looks at it's like Isaac.
kuna kanafasi ananibana.
There's a position that is tight Before he was releasing, I was going with him.
Mwanzo nilikuwa najiachia, nilikuwa naenda naye, mbona naona kama kuna kanafasi.
I feel like there's a position.
Akatrace, akagundua shida ni nini?
Then he's tracing what is the problem.
Akagundua shida ni Isaka.
He realized the problem is Isaac.
Mchukue mwanao.
Take your child,
Alafu Mungu anakolezea anasema mwanao umpendaye. Au hujasoma hapo?
the lovely child.
Kamchukue mwanao, mwanao wa pekee, mwanao umpendaye, ukamtoe kuwa sadaka mbele zangu.
Go take your lovely son and give it to me by offering before me.
Kuwa makini sana vitu unavyovisubiri kwa hamu,
Be careful of the thing that's you're waiting a lot,
hasa pale Mungu atakapofanya, kwa sababu vinaweza kuingia ndani ya moyo wako vikaanza kumbana Mungu.
especially when it's God done, because it can come to your heart and touching God.
Hey, vikishambana Mungu, uwe na uhakika atavitaka.
And once touching God, be sure that's what wanted it.
Akivitaka hivyo vitu, utaanza kuumia we mwenyewe, utaanza kujisikia vibaya kwamba imekuwaje sasa, imekuwaje sasa.
And once you need the things, you start feeling sorry. You start feeling bad. How come? How come?
Chunga sana vitu unavyovisubiri kwa hamu.
Be careful of the thing that's waiting so eager.
Si kwamba Mungu atakupa, lakini angalia atakapokupa.
It's not that God won't give to you, but be careful when He gives to you.
Aliwaambia wana Israeli, mtakapokula na kushiba,
He told the child if they want to eat and you become full.
msije mkanisahau, msije mkanisahau.
Don't ever forget me. Don't ever forget me.
Kuna watu walipokuwa hawana chakula nyumbani,
There are people when they lack of food at their place, they were fasting.
walikuwa wanafunga. Yaani wanaamua tu kuingia mfungo. Baba, leo niko mfungo.
They decide, let's go through the fasting.
Ni kwa sababu hamna nini?
Today I'm on the fast because there's no menu.
Hamna chakula. Kwa hiyo wanautafuta uso wa Mungu.
And they were sucking the face of God.
Mungu anasema okay, ngoja niwafungulie kamlango kadogo.
And God said, yes. Let me open the door a little bit.
Chakula kinajaa, kinakuwepo.
The food will become many.
Sasa kila kitu kiko around.
So everything is around.
Kazi yako sasa hivi ni kupostpone wiki ijayo.
Your mission, your job now is postponed next week.
Wiki ijayo.
Next week.
Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtakapokula
And God told the child of Israel, once you eat and you are full, don't ever forget me.
mkashiba, msije mkanisahau. Ni wazi kabisa katikati ya shibe kuna kusahau.
It's so open in the middle of the getting full.
So kuwa makini sana na vitu ambavyo unamngoja Mungu
Be careful of the thing that's waiting for God in your life.
kwenye maisha yako.